Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia mabadiliko yanayotoa ustawi wa afya kusaidia jamii yenye uhitaji. Mtaalam anaelezea jinsi ya kutoa elimu ya jamii katika ustawi wa afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Shirika la Afya Duniani WHO linafafanua afya ya jamii kama rasilimali za mazingira, jamii na uchumi ili kudumisha ustawi wa kihisia na kimwili kati ya watu kwa njia ambazo zinaendeleza matarajio yao na kukidhi mahitaji yao katika mazingira yao ya kipekee. Tawi hili la afya ya umma linazingatia sana watu na jukumu lao kama vibainishi vya afya yao wenyewe na kwa wengine. Ushirikiano wa jamii ni muhimu sana katika kujenga jamii zenye afya bora na kukuza utamaduni wa afya. Tuelekee basi huko Ethiopia, mahala ambako mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Dr. Tigist Girma alirejea nchini mwake Ethiopia baada ya kuhudumu kwa miaka 42 nje ya nchi. Dr. Tigist alifungua chuo cha wakunga cha Lideg kwa kutumia pesa zake za kustaafu. Chuo hicho kinatoa elimu ya ukunga bure kwa wasichana wanaotoka maeneo ya vijijini nchini Ethiopia, ambako vifo vya mama na mtoto viko katika kiwango cha juu. Wanafunzi hao basi wanasaini mkataba wa kupata elimu bure na kuzitumikia jamii zao kwa miaka miwili baada ya kuhitimu. Ripoti ya Kennedy Abate kutoka Addis Ababa inasimuliwa hapa na Harrison Kamau.
Daktari Tigist Girma alianzisha chuo cha Ledeg Midwifery mjini Addis Ababa, Ethiopia miaka 5 iliyopita. Chuo hicho kinatoa programu za shahada bila ya malipo kwa wasichana na wanawake ambao walitoka maeneo yenye wafanyakazi wachache katika huduma ya uangalizi wa mama kabla na baada ya kujifungua. Tigist anasema mama yake mzazi alipata tatizo la kiafya wakati yeye alipokuwa akizaliwa, lakini alinusurika. Hali hiyo ndiyo iliyompa hamasa.
Ninajua sababu ya mimi kuishi ni kwa sababu nilizaliwa Addis Ababa na kwamba wazazi wangu walikuwa na pesa za kunipeleka hospitali. Siku hiyo hiyo watu wengi kutoka maeneo ya vijijini nchini humo walikufa kwa sababu hawana fedha za kufika mjini na kupata msaada wa matibabu, na bado hadi sasa wengi wanakufa wakati wakijifungua au kutokana na uzazi.
Chuo hicho kwa sasa kinatoa programu za kiwango cha shahada kwa kundi la pili la wanafunzi 115. Daktari Tigist alieleza kuwa wanafunzi hao wanafuatiliwa baada ya kumaliza masomo yao na wanapoanza kufanya kazi.
Tunawapatia sio tu elimu rasmi ya afya pekee, pia tunawafundisha jinsi ya kuwa jasiri na vilevile kiongozi. Tunawafundisha kuwaelimisha wanawake wengine katika jamii zao.
Fatuma Abdu anatokea kaskazini mashariki mwa mkoa wa Afar nchini humo.
Fursa yenyewe ni kubwa. Nimeipenda hiyo elimu pia. Mara baada ya kumaliza elimu hii, nataka kuitumikia jamii ya Afar isiyokuwa na elimu ambayo ilinipatia mimi fursa ya elimu.
Shegitu Asimamawe, mwanafunzi anayetoka eneo la South Omo katika mkoa wa Kusini, anasema wakati anasoma pia amepata uzoefu na maarifa kuhusu nguvu na uvumilivu wa wanawake.
Katika mkoa wangu au kijiji nilichotoka, sikujua kwamba wanawake wanaweza kufanya hivi, kufungua hospitali na chuo. Nilikuwa nafikiri wanawake daima wanahitaji kutegemea wanaume, lakini sasa nimejifunza kwamba wanawake wanaweza kupanga na kufikia kile wanachowaza akilini mwao.
Daktari Tigist, mwanamke ambaye anasaidia watu wenye shida, kwa sasa anaendesha chuo kwa kutumia fedha zake mwenyewe pamoja na msaada kutoka kwa marafiki na wafadhili. Hivi karibuni alifungua kituo cha matibabu ya uzazi kwa mama na mtoto katika jengo hilo hilo. Lengo la hospitali hiyo ni kuhakikisha chuo kinajitegemea na kutoa huduma kwa jamii kwa gharama nafuu. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na ili kujifunza zaidi kuhusu masuala ya ushiriki katika jamii unaozingatia ustawi wa afya ambao unaendana kabisa na maisha yetu ya kila siku, huyu hapa ni Asha Hassan kutoka Nairobi. Yeye ni mhamasishaji wa afya jamii na anafanya kazi na watu katika makazi yasiyo rasmi ya Kibera jijini Nairobi.
Kwa kweli nikiongea experience yangu mimi kama Asha, Hawa watu nimekuwa nikiwachukulia, wengine ni wakubwa, wengine ni wadogo. Sasa nimekuwa nikiwachukulia kama ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu. Nimekuwa nikiwapa ile upendo ya kama mama na mtoto wake, ama baba na mtoto wake, ama ndugu mtu na kakake ama na dadake. Sasa umekuta ile mapenzi ambayo nampa inasawia kama ile ya mzazi wangu ambaye alinizaa. Unakuta sasa huyo mtu katika hiyo household anakupenda zaidi. Wengi hata wamekuwa wakitushukuru, hata mimi wengi wamekuwa wakinishukuru sana na kunibariki kwa mdomo. Hawajanibariki na hela, lakini wamenibariki kwa mdomo, ambapo mimi mwenyewe nahisi vizuri. Heri mtu anibariki kwa mdomo kuliko ule ananipa pesa, manake anahisi ya kwamba vile nimemchukulia ama yale mambo ambayo ninamfanyia yanamfaa, na anaona kabisa kabisa sijamchukulia wala sijamtenga. Manake kuna wengi wana feel kama wanatengwa na society juu ya kuwa amepata hiyo ugonjwa. Niko na clients kadhaa wale ambao hata relatives wao hawajui kama wako wagonjwa, lakini mimi ninajua wako wagonjwa. Na hata nikiulizwa na CHP mwenzangu, pale kwa ile nyumba yako ule mama ako sawa ma naona akikohoa, huyo mama yuko sawa, yuko sawa kabisa, ni homa ya kawaida. Yaani hata siwezi share information ya household na hata CHP mwenzangu. Hiyo inakuwa information baina yake yeye na mimi. Siwezi na siruhusiwi, ni kama kiapo nimekula. Mila na itikadi imekuwa ngumu katika hiki kijiji chetu, manake unapata mtu ameamini dini yake kiwango ambacho haamini mtu mwingine. Anaamini ile dini na maybe kama ni pasta wake, yeye ameamini kile pasta wake amesema, usiende hospitali, Mungu atakuponya. Unaenda unamwambia, nakwambia mimi nasoma Biblia, siwezi kwenda hospitali. Ni mara kadhaa sana tumepeleka mpaka chief. Hata anainuliwa, anabebwa juu juu, akipelekwa hospitali, anatoroka akiwa kwa daktari. Imekuwa kazi ngumu sana, maanake watoto wengi wanakufa au watoto wachanga wamezaliwa, mama hataki kuzalia hospitali, mama hataki kupeleka mtoto clinic. Yaani hakuna chanjo hata moja mtoto amepata. Sasa ukienda katika ile nyumba unasikia kama unajikwaza moyoni, manake yule mtoto ndiye anaumia, si mama yake. Na unakuta hata wengine amezaa, lakini ukiangalia ule mtoto unaona ni kama mtoto ako na shida ya kiafya, unaona ni kama mtoto anaenda kukua kama mlemavu. Sasa unaona hata ukitaka kumueleza zaidi anasema Mungu atamponya. Mara sijui mwingine anakuambia kuna maji ya baraka. Mimi naosha mtoto wangu na maji ya baraka, mimi napaka mtoto wangu mafuta ya baraka. Imekuwa ngumu, imeshinda mpaka chief mwenyewe.
Kama ilivyo kwa nchi nyingi za Africa kusini mwa jangwa la Sahara, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC haina bima ya afya kwa wote. Hata hivyo basi, watu wengi hawawezi kumudu huduma za afya nchini humo. Hospitali pia zimeishiwa fedha na zinawalazimisha wagonjwa kulipa bili zao ndipo wapatiwe ruhusa ya kuondoka. Mfanya biashara wa Kongo Grace Mbogi Umek anazitembelea wodi za wazazi mjini Kinshasa Na jambo la kufurahisha zaidi hapa katika masuala ya kusaidia jamii ni kwamba amelipa bili ambazo hazijalipwa zinazozuia kina mama kuweza kuwachukua watoto wao wachanga na kurudi nyumbani wakiwa na furaha. Aida Isa anaisimulia ripoti hii.
Wiki tatu baada ya kujifungua watoto mapacha, Anel mwenye umri wa miaka 16 alijihisi kama mateka kwa sababu hospitali haikumpa ruhusa ya kuondoka hadi alipe gharama zake za matibabu, lakini hakuwa na fedha. Grace Mbogi Umek aliingia katika wodi ya wazazi kwenye zahanati ya Bethesda katika mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, na kuwapatia madaktari fedha taslim kiasi cha dola 130 ili kulipia gharama za upasuaji wakati wa kujifungua za Anel.
Voilà, donc je suis venue libérer des femmes qui étaient bloquées depuis 3 semaines et leur bébé.
Kwa hiyo nilikuja kuwakomboa wanawake na watoto wao ambao walikuwa wamekwama kwa karibu wiki 3.
J'ai dû payer une facture de 130 $ parce qu'il y a une qui a payé quand même une avance sur sa facture.
Nililazimika kulipa takriban dola 130 kwa sababu kuna mtu ambaye alijilipia mapema.
Et c'est par rapport à la gratuité de la maternité, en attendant qu'il y ait une loi qui soit
Na hali hiyo bado inaelezewa sheria ya huduma ya uzazi ya bure ambayo inahakikisha wanawake hawa wanafaidika na huduma ya bure ya uzazi.
légale pour que toutes ces femmes puissent bénéficier d'une gratuité des soins de maternité.
Mama yake Anel alikuwa akifanya kazi kama msafishaji katika kliniki hiyo ili apate fedha za kulipia sehemu ya malipo ya upasuaji wa uzazi aliyofanyiwa binti yake. Madaktari wasingempa ruhusa Anel hadi malipo yote yawe yamekamilika. Wasichana wengine wawili katika chumba cha wazazi walikuwa wakipitia hali kama hiyo.
C'est pour cela que nous sommes restés ici.
Hii ndiyo sababu tupo hapa. Daktari alituambia tutaendelea kuwepo hadi tutakapokuwa na pesa za kulipa. Mimi mwenyewe nimeanza kazi ya kufagia hospitali. Nafanya matengenezo ya vitu mbalimbali hospitalini ili nipate fedha za kuwalipa. Lakini jana daktari alitujulisha kuna neema fulani inatokea, Madam Grace ambaye atakuja kutukomboa.
La Fondation Grâce va venir ici pour vous libérer.
Kama ilivyo katika nchi nyingi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, Kongo haina bima ya afya kwa wote. Serikali ya Rais Felix Tshisekedi kwa sasa inaidhinisha sheria mpya ya kufanya huduma za afya kuwa bure kwa makundi ya watu walio katika mazingira magumu. Daktari mkuu wa Bethesda Emmanuel Mpupa, ambaye dada yake alifariki akiwa kwenye wodi ya kujifungua miaka michache iliyopita kwa sababu hakuweza kumudu huduma za hospitali, alisema kuwazuia wagonjwa hospitalini hapo ni jambo la kusikitisha, lakini ni muhimu.
Il y a des mamans qui font même un mois aussi.
Kuna wanawake ambao wanakaa hapa hata mwezi mmoja, wakati mwingine hata mimi hulazimika kuwapa ruhusa baadhi yao bila kulipa. Hii si mara ya kwanza, pia ni kwa sababu tuko katika wilaya isiyokuwa na bajeti ya fedha na wasichana wengi wanaojifungua hapa bado wadogo, wana umri wa miaka 16.
Et vous voyez toujours, il y a des enfants de 16 ans, 17 ans.
Unapowauliza maswali, mume wako yuko wapi? Jibu unalopewa sijui. Wakati mwingine mume anayakimbia majukumu yake kwa sababu hafanyi kazi.
Il y a des fois, les maris fuient parce que c'est pas assumer les responsabilités.
Umek ambaye anamiliki hisa katika makampuni kadhaa ya usalama alifahamishwa kwa mara ya kwanza kuhusu suala hilo katika hospitali hiyo wakati alipokutana na afisa wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kupata mimba zenye matatizo na kujifungua kwa gharama kubwa hospitalini, mama huyo wa watoto wane aliguswa na hisia kali na alianzisha taasisi ya kutoa msaada hapo mwaka 2017. Anaweza kutumia hadi dola 3,500 kwa ajili ya kulipia bili kwenye wodi ya wazazi katika mwezi mmoja pekee.
En ce qui concerne l'objectif, l'objectif est clair.
Kwa kadiri nafsi yangu inavyoguswa, ni wazi ninataka tatizo hili limalizwe.
Je voudrais que demain, ça s'arrête. Que demain, dans mon pays, que les femmes accouchent dans de bonnes conditions, ne soient plus retenues parce qu'elles ne peuvent pas payer.
Nataka wanawake katika nchi yangu wajifungue katika mazingira mazuri na wasiwe mateka kwa sababu hawawezi kulipa gharama za matibabu.
Wakati Umek alipokuwa akilipa, shida ilikuwa imekwisha. Akina mama ambao ni vijana wadogo walimshukuru, waliwafunika watoto wao kwenye mablanketi na kuanza safari za kurudi nyumbani. Aida Isa, VOA, Washington.
Shukran kwa kutazama Maisha na Afya. Bila shaka basi umejifunza jambo fulani kupitia wenzetu kuhusu umuhimu wa kusaidia jamii zetu zinazotuzunguka katika nyanja ya afya ili kujenga utamaduni na kukuza afya yenye ustawi na iliyo bora kwa wote. Amani na utulivu wa nafsi ya uakili husaidia sana kuimarisha afya yako. Kutoka VOA Swahili Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.